Leo tunaazimisha siku ya kifo cha mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kitaifa, sherehe hizi zinafanyika katika wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, lakini na sisi hapa Songea katika mkoa wa Ruvuma tukasema tuungane na Watanzania wote ambao wanatambua mchango uliotolewa na baba wa taifa katika ukombozi wa nchi yetu, lakini ukombozi wa nchi zote za Afrika na hasa zile ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Ndugu zangu, tunapoazimisha siku hii, si kwamba tunamkumbuka tu kifo chake, tunajikumbusha mambo mengi mazuri ambayo aliyafanya, lakini pia kuhakikisha sasa kila mmoja anakwenda kuyaishi mazuri ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya, aende kuyatekeleza kwa vitendo, na hakika kama tutarithisha yote haya ambayo Mwalimu aliyafanya, na bahati nzuri mengi yanafundishwa, yako kwenye mitaala yetu kuanzia shule za msingi, sekondari na hata vyuo, tutakuwa tumeijenga nchi yetu kuwa nchi ya kizalendo, kuwa nchi ambayo inakwenda kuamini katika kujitegemea. Nakumbuka kabisa kwamba Mwalimu Nyerere alisisitiza tujitegemee, na njia pekee ya kujitegemea ni kuhakikisha kila mmoja wetu anafanya kazi. Na katika hilo alisema kazi ndiyo kipimo cha utu.